Mojawapo ya ajenda za Rais William Ruto wakati wa kampeni akikimezea mate kiti cha urais ilikuwa ni kukomesha visa vya utekaji nyara nchini. Baada ya kutoa kiti cha urais, Rais Ruto alivunjilia mbali kikosi maalum cha polisi kilicholaumiwa kuendeleza mauaji ya kiholela nchini na kuleta mwanga wa matumaini kwa kuwa huenda mambo yangebadilika. Miaka 3 baadaye, je, ni nini imebadili? Ni nini imebadili? Mwanahabari wetu Auma Evans alivalia njuga swala hili na hii hapa taarifa yake.
Alipojitosa uwanjani kuwania kiti cha urais mwaka 2022, mojawapo za ajenda zake kuu ilikuwa ni kupiga teke visa vya mauaji ya kiholela nchini.
Nyinyi mnanielewa? Na mambo ya kusemekana ati kuna Mkenya amepotea, hakuna Mkenya wa kupotea tena. Kama kuna mhalifu lazima apelekwe kotini, lakini mambo ya extrajudicial killing, ati mtu anapotea, watoto wanapotea, wazee wanapotea, hiyo mambo tutakomesha na tuhakikishe ya kwamba lazima kila mtu apitishwe kutoka kwa sheria ndio apelekwe kotini. Hakuna mwananchi atapotea kiholela. Sijui kama tunaelewana.
Punde tu alipokula kiapo kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto alionyesha dalili na nia ya kutimiza ahadi zake za kampeni. Hii ni baada ya kuvunjilia mbali kikosi maalum cha polisi kilichotuhumiwa kuendeleza mauaji ya kiholela nchini.
Sijui kama tunaelewana.
Hatua iliyofuatia ni kubuni jopo kazi chini ya aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kuongoza mageuzi katika idara ya polisi kwa lengo la kurejesha imani na uhusiano wa polisi na raia. Miaka 3 baadaye, jinamizi la mauaji ya kiholela na utekaji nyara bado linakondolea macho taifa. Je, kunani?
Where I sit, it's more a question of character than knowledge. What we have in this country are people who are highly, highly skilled, but have no character. That is what is eating us. Leaders who are proficiently competent, technically competent, but they have no character. So until the time we get a leader or a crop of leaders who will champion character, ethics, integrity, which we don't have in this government, even in the previous one, then we are still not going anywhere.
Mawimbi ya kiza cha ukatili wa utawala wa imla yakateka anga. Serikali ya Rais William Ruto ikatupilia mbali ahadi yake ya kukomesha visa vya mauaji ya kiholela, utekaji nyara na kutumia maafisa wa polisi kukabiliana na waandamanaji. Mwaka wa 2024 pekee ikishuhudia idadi kubwa ya visa vya ukatili wa polisi. Hii ni kulingana na takwimu za shirika la Missing Voices ambalo lilirekodi visa 159 vya mauaji ya kiholela na utekaji nyara wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z kupinga utawala mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kilichofuatia ni ongezeko la visa vya ukatili wa polisi, utekaji nyara na mauaji ya kiholela. Moshi na mlio wa vilipuzi vya vitoa machozi ikateka anga, mchezo wa paka na panya kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi ikiwa ni ibada ya kila maandamano. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.